Karibu tena katika channel hii ya Kiswahili ni Urithi. Mimi ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Shauri. Ninakukaribisha sana kama wewe ni mgeni. Tafadhali nakuomba usubscribe kwa sababu ni mara moja tu, na pia usisahau kuweka alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kupata taarifa kila ambapo ninaweka video katika channel yangu hii ya YouTube. Na kama tayari umesha subscribe, ninashukuru sana. Tafadhali video hii watumie na wengine, na ukiipenda basi ninaomba usisite kuweka like, na unaweza kunijulisha pia kwenye comment kama video hii umeifurahia na mawazo yako ni yapi. Sawa. Sasa leo ninataka kuonesha jinsi ya kufanya maombi ya kwenda kufanya kazi katika nchi mbalimbali. Ndio. Ni hatua chache tu, unatakiwa ufuatilie vizuri hii video ili uielewe, na unapohitaji kurudia kutazama basi fanya hivyo ili uweze kupata taarifa. Sawa. Sasa taarifa hizi zinapatikana katika tovuti inaitwa workaway.info. Ukishaingiza hizo taarifa za hii website inakuleta katika ukurasa unafanana kama hivi, na utaona kama hapa inasema find a host, how it works, plan and meet up, travel and learn, our community, giving back, and safety. Hapa juu kuna favorites, travel feed, logging na join now. Sasa huu mtandao kwanza mimi nimeufahamu kupitia tu katika kusoma kwangu, nimeweza kukutana nao na nimeona, nimeupitia vizuri kwa siku kadhaa, nimejiridhisha na taarifa ambazo zimetolewa kwenye huu mtandao. Sina uhusiano na mtu yoyote anayefanya kazi huku, ila tu ni namna ya kujibu maswali ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza jinsi gani wanaweza kupata kazi ambazo sio za kusomea katika nchi kwa mfano ya Norway na nchi zingine mbalimbali. Sasa how it works, jinsi gani inafanya kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao wale wanatafuta kwenda kufanya kazi wanaitwa work awares, kwa sababu work away maana yake ni kufanya kazi mbali, huko mbali. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya mtu ambaye yule anatafuta kazi, hapa ni kwa ajili ya host, yani watu watakao kukaribisha kwenye nyumba zao au katika sehemu zao za kazi. Lakini hapa kwa ajili ya watu wanaotaka kujifunza lugha. Kwa hiyo kuna namna tatu za kushiriki katika huu mtandao. Moja ni wewe unaitafuta kazi, mbili ni kwa ajili ya wale watu ambao wanawapokea wafanyakazi na watu wale wanao taka kujifunza lugha, kusafiri kwa ajili ya kujifunza lugha. Kwa hiyo sasa wewe kama mtu ambaye unatafuta kazi utakuja hapa information for workawayers, itakuleta katika ukurasa huu. Kuna video hapa. Hii video itakuonesha kwa undani jinsi gani hii programu inafanya kazi au jinsi gani mtandao huu unafanya kazi. Kwa hiyo utatazama hapa kuona watu wengine waliopita walikuwa wanafanya nini. Sasa kwa kawaida katika huu mtandao kazi nyingi ambazo nimeziona hazihitaji mtu ambaye amesoma sana. Na lugha unaweza kuwa unazungumza tu Kiingereza kwa sababu itakuwa ndio lugha ambayo inakuunganisha wewe na wale ambao ni wenyeji wako. Sasa namna gani ya kufanya? Ni lazima ujiunge katika huu mtandao, na kama ambavyo tumejiunga kwenye WhatsApp, Instagram, Facebook, unaona, watahitaji taarifa zako ili ujiunge uwe mwanachama. Kwa hiyo cha kwanza, kuna hatua ya kwanza kujiunga, join the community. Hatua ya pili, connect with hosts. Hatua ya tatu, travel like a local. Kwa hiyo ukishajiunga, baadaye utakuwa na uwezo wa kuwasiliana na mwenyeji wako au wenyeji ambao mbalimbali wanahitaji watu, na baadaye sasa ukishakamilisha taratibu za safari, basi utaweza kufanya kazi huko na kuendelea na maisha kulingana na makubaliano yenu. Kwa hiyo sasa cha msingi hapa ni kujua kwamba lazima ujiunge. Kwa hiyo utakuja hapa join as a workaways. Inakuleta kwenye ukurasa huu, na kwa sababu hawa ni watu ambao wanafanya hii kazi na ni biashara kwao, wanakutafutia wewe sehemu za kwenda, itakubidi uwalipe, na gharama ya kulipa kuna aina mbili sana sana. Ya kwanza, mnaweza mkajiunga kama marafiki au kama couple mkiwa wawili. Hii ni kwa ajili ya pair, mkiwa wawili mnaweza mkawa tu ni marafiki au ikawa ni watu wawili ambao mpo kwenye mahusiano mnataka kusafiri pamoja. Wenyewe mkiwa wawili mtajiunga kwa hii kiasi cha euro 59, ambayo euro 59, euro 59 ni sawa na shilingi ya Tanzania 154,000. Kwa hiyo mkishajiunga, yani mtajiunga kwa pamoja, mtaingiza taarifa zenu kwa pamoja, na kila mtu atakuwa na uwezo wa kuingia na kutazama kinachoendelea. Lakini namna nyingine unaweza ukajiunga wewe peke yako kwa euro 49, na tukumbuke kwamba kiwango hiki unacholipia ni kwa mwaka mmoja, kupata huduma yao kwa mwaka mmoja. Kwa mtu mmoja inakuwa ni 128,000. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri endapo mko wawili, watu ambao mnafahamiana, mkaamua kuchanga na kufanya hii kusafiri kama watu wawili, inawasaidieni zaidi kupunguza gharama. Sawa. Kwa hiyo watawasaidieni vitu vingi kuunganisha wewe na fursa kama zaidi ya 50,000 kupitia mtandao wao. Utatengeneza jumuiya, utakuwa ni mwanajumuiya wa hii Workaway. Kwa hiyo itakusaidia kupata taarifa nyingi zaidi. Utapata watu wengine kusafiri nao, watakusaidia kuwa na reference letter, hata na masuala ya kwenda kwenye kuomba visa na nini na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hizi zote ukiwa mmoja na mkiwa wawili, wote mnaweza kufanya. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano wewe ni mtu mmoja, unakuja hapa join now, itakutaka utengeneze username, yani jina lako la kutumia, na utaweka email yako, utatengeneza na password, utaingiza taarifa zako za siku ya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, na utaandika pia nchi yako. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea zaidi na kilichomo humo ndani. Lakini sasa nikurudishe jinsi gani ambavyo unaweza kupata mwenyeji wako, au yani ile picha upate picha ya haraka kuona kwamba inafanyaje kazi. Utakuja hapa kwenye find a host. Unaona inakuleta katika hivi vibox ambavyo utachagua nchi yoyote ile ambayo wewe unatamani kwenda. Kwa mfano labda ninataka Norway. Norway hii hapa. Norway inakutafutia, unaona inakwambia kwamba kuna wenyeji 497 ambao wako kwenye hii Workaway na wanatafuta watu ambao wakwenda kufanya kazi hapa. Lakini kumbuke inasema important information about visiting Norway, ni muhimu kusoma. If you're not a Norwegian or EU citizen and you're planning to visit to work, volunteer or study, you will need the correct visa. Kwa hiyo inabidi utafute taarifa muhimu za jinsi ya kupata visa ya kazi au kibali cha kufanya kazi kabla ya kupanga safari yako, kwa sababu ni muhimu sana. Licha ya kwamba unaomba kupitia hawa, lakini ni lazima kukumbuka kwamba kuna sheria za nchi ambazo inabidi kufuatilia. Kwa hiyo itakulazimu pia kuomba visa na watakusaidia pia nafikiri katika kupata taarifa, barua nyingine, kwa mfano kama ile wamesema recommendation letter, kusema kwamba wao wanakutambua, wanafanya hii program ili kukurahisishia. Sawa. Kwa hiyo ngoja tuone aina za kazi ambazo zinapatikana.
Kwa mfano kuna hii yenyewe kuhusiana na cultural exchange. Hii hapa ni kwenye shamba. Welcome to help me make my farm a pleasant place to be in the Oslo Gardermoen area, Norway. Kwa hiyo kwa mfano labda hii unataka kuangalia, inakuletea kwamba ni shamba la aina gani. Kwa hiyo ni vizuri pia kuangalia taarifa nyingine. Kwa mfano hapa watu wengi wameipenda. 1054 watu wameiweka kama hii ni sehemu ambayo wanatamani kwenda. Unaona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina shamba lako namna hii, ni sehemu nzuri sana. Norway ina maeneo mengi mazuri yenye mito na miti vizuri. Kwa hiyo unapoangalia unaona, nimepapenda. Kwa hiyo unatazama taarifa zaidi. Unaangalia katika hii profile ya huyu mtu ana engagement kiasi gani. Unaona kwamba watu ambao wamekwenda pale wamependa, yani wamempa 100%. Na jinsi ambavyo yeye anajibu message za watu, anajibu ndani ya siku moja kwa kawaida, kwa hiyo ni 90%. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaingia kwa mara kwa mara kutazama watu ambao wameomba. Majibu watu waliotoa mrejesho watu 35 kuhusiana na ile eneo. Unaona? Sasa hapa inasema minimum stay requested, anataka mtu ambaye atakayekaa angalau sio chini ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ni mwezi mmoja kuendelea. Muda ambao anapatikana, yani muda ambao unaweza kwenda kufanya kazi kwake ni kuanzia mwezi June mpaka Disemba. Unaona? Kwa hizi siku zote anapokea watu katika mwaka huu wa 2023 kuanzia Juni mpaka Disemba. Ukae angalau mwezi mmoja kwenda juu. Hapa ameweka description, maelezo kuhusiana na shamba lake, ni shamba la namna gani. Haya. Sasa msaada anaohitaji ni kuhusiana na gardening, yani masuala ya bustani, kutunza wanyama, kufanya marekebisho mbalimbali au ukarabati mbalimbali, mambo ya kujenga jenga na vitu mbalimbali vya kujitengenezea, lakini na msaada hapo nyumbani. Atakuwa ametoa nafasi ya kujifunza utamaduni na kujifunza mambo mbalimbali. Lugha anaongea, anazungumza Kiingereza, anaongea Norwegian, anaongea pia na Kifaransa. Sawa. Kwa hiyo huyu ni mfano wa mwenyeji mmoja wapo. Na pia anaweza kupokea watu zaidi ya wawili watakaoenda kukaa. Na kazi ambazo utafanya, muda wa kazi utafanya saa 5 mpaka 6 kwa siku na siku 5 za wiki. Kwa hiyo ukisoma huku chini pia utaona hizi comment za watu au mrejesho wa watu kuhusiana na mtu huyo. Kwa hiyo huyu ni mtu tu mmoja wapo ambaye tumemwangalia. Kumbuka tulipewa watu 497 wa Norway. Kwa hiyo utafungua na kutazama mwenyewe yupi ambaye unaona anafaa. Sasa kitu kingine ni kutazama mtu ambaye anaweza kulipa. Kwa hiyo utateremka chini, utaendelea kuteremka chini mpaka uone sehemu mtu ambaye labda anataka analipa. Kama unataka mtu ambaye analipa. Unaona? Kwa hiyo nyingi hapa zimeandikwa cultural exchange, cultural exchange. Kwa hiyo utaendelea kuteremka tu mpaka unaona hii. Kwa mfano kama hii hapa, paid position. Utakuja hapa. Unasoma na yenyewe ni kazi ya namna gani, iko sehemu gani. Unaona yeye anapokea kuanzia mwezi June mpaka Septemba. Utawasoma taarifa zao wenyewe, wanaonekana ni kwa wawili, huyu anaitwa Sanda na Daria. Unaona?
Mshahara wao ni kati ya krona 15,000 mpaka 35,000 kwa mwezi, kutegemea na muda ambao umefanya kazi. Lakini watakupa sehemu ya kulala bure. Utaweza kutumia baiskeli na zile zimekaa kama baiskeli lakini vile tu ambayo sio za kunyonga zile, za umeme, scooters. Utaweza kuwa na kufanya camping, kwenda kutumia hivi vifaa vya kayaking na mambo kama hayo. Utafanya kazi kwa saa 32 kwa kiwango cha chini katika wiki, kati ya mwezi Juni mpaka August, na pia katika kipindi cha mwezi April mpaka May, September mpaka Oktoba, watakuwa na saa ambazo ziko flexible. Na utafanya siku moja mpaka siku mbili, utapata na siku moja mpaka au siku mbili za mapumziko katika wiki. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua unatafuta nini, utatazama mwenyeji mmoja mmoja baada ya mwingine na kujua kwamba kama yupi anakufaa. Kumbuka ukishalipia ile utakuwa na uwezo wenyewe wa kufanya mawasiliano nao na kujua taarifa zaidi kutoka kwa mwenyeji mmoja mmoja. Yaani kama ukiwa na maswali yako utakuwa unamuuliza. Sawa, nafikiri tumeelewana. Sasa hizi ni fursa nzuri sana. Kama nilivyosema, mimi binafsi sijawahi kufanya nao kazi hawa Workaway, lakini inaonekana ni mtandao ni mzuri kwa sababu watu wengi wanautumia, na usisite kuingia mwenyewe na kutazama, kujifunza zaidi ili kujua hasa nini ambacho kinatakiwa na kitu ambacho unaweza kukifanya. Kumbuka hii unaweza ukaomba nchi yoyote. Kwa mfano hapo nilichagua Norway, lakini unaweza ukachagua labda nchi nyingine, tuseme wanaozungumza Kiingereza, kwa mfano United Kingdom. Aya. Kwa hiyo watakuletea kwa maelezo yao, utayasoma vizuri mwenyewe. Lakini hapa wenyewe wanakuambia kwamba kuna wenyeji 286. Kwa hiyo utakuja na wenyewe kuna kazi ya kulipwa, kuna kazi nyingine ambazo sio za kulipwa, ni cultural exchange. Kwa hiyo zipo kazi nyingi sana nchi mbalimbali. Ni wewe mwenyewe kujua unataka kwenda nchi gani na kufanya kile ambacho unachotaka kukifanya. Basi naamini hii video itakuwa na msaada kwako. Tafadhali usisite kuitazama mara kwa mara, kujua vizuri, au tembelea katika hiyo website na kupata taarifa zaidi. Asanteni sana kwa kutazama. Ninashukuru kwa muda wako. Tafadhali kama bado hauja subscribe, fanya hivyo na watumie na wengine pia ili waelimike. Asante sana na tutaonana wakati ujao.